Simu ya Billnass.
Kikazi nikapokea simu ya Nandy na Billnass. Kwanza shikamoo kaka, nisikilize.
Simu ya Billnass tu, sio ya Nandy.
Ngoja amalize.
Nisikilize wewe bado mdogo mno, it's not fair kuniingilia. Ikapigwa simu nikaongea nao wote wawili.
Ah.
Umenielewa? Mimi mwili wangu sio wa kudanganya tena we baba.
Shapita huko.
Sasa nishapita huko. Nataka nini? Umeona bwana? Kupigiwa simu, lakini muongeaji mzuri alikuwa nani? Billnass. Bwana harusi, bwana nakuhitaji. Wewe ni kaka yetu wa taifa hili.
Sawa sawa.
Ndio.
Naomba unisaidie kwenye harusi hii, uwe chairman. Hakutaja mwenyekiti, uwe chairman. Kwa sisi tuliosoma Makerere Uganda tunaelewa maana ya nini ya
Chama.
Chairman, sio mwenyekiti.
chairman, sio mwenyekiti. Nikamwambia masharti yangu ya kwanza, kamati yangu, na nikamwambia sharti ya pili, hii sio harusi, ni wedding. Ukibahatika kuingia katika hii harusi, umeingia kwenye wedding. Mimi mwaka 1994 95 nilihudhuria wedding ya Prince Charles Uingereza.
Ndio, nakumbuka.
Mlikuwa mkiingia mule ndani, mkitoka mnapewa na euro.
Kila mtu anaondoka naye.
Ulihudhuria?
Nilikuwepo.
Wacha.
Sasa wewe Mungu sasa anamwamini au?
Alikuwepo.
Nilikuwepo, unaniangalia nini? Unafumba macho nini? Ndio umbea wako. Nilikuwepo wedding Prince Charles na Diana. Kama mnakumbuka, Diana alipata ajali akigongwa na Ford.
Nakumbuka alipata ajali yeye. Na kwenye msiba uliitwa, kwenye msiba uliitwa.
Yes, nilikuwepo kwenye msiba, niliitwa lakini nikawa busy.
Kipindi kile mimi niko nyumbani naangalia. Kumbe ulikuwepo.
Ndio, exactly.
Na kwenye msiba alienda kuchangisha.
Kwa hiyo katika kitu ambacho nitakifanya, nina mimi ndo nilikuwa mwenyekiti kwenye harusi ya Haji Manara, unakumbuka?
Nakumbuka.
Harusi watu walitoka na kusaza, nishindwe hii ya Billnass. Harusi ya taifa. Na ninawaahidi nitafanya harusi siku mbili.
Sasa ya Haji Manara ilikuwa harusi au wedding? Hapo umetuchanganya.
Nitafanya wedding siku mbili. Nitafanya wedding siku mbili. Siku ya kwanza itafanyika uwanja, wameniomba watu wa Temeke, Mbagala, ni watu wetu wale, Kiwalani, kwamba kwa nini Nandy na
Billnass.
Na mwenzie Billnass
Billnass mwenzake wasifanye pale uwanja wa taifa mdogo, shamba la bibi, japo hata kiingilio tu cha 2000 2000 3000 tu waage, wako tayari.
Ah. Wako tayari kulipa kiingilio kwenye harusi?
Pale ndo nikagundua hii ni nini wedding.
Wedding.
Nilivyokuwa Dodoma na mawaziri 7 wameniomba uwepo wao, mawaziri 7,
wameomba uwepo wa harusi hiyo.
wabunge 14, na bado ninapokea salamu, madiwani ndio usiseme, madc ndio usiseme.
We.
Kwa hiyo tutakapofika sehemu nikiona wamezidi, itabidi tuombe mamlaka sasa, siku hiyo iwe holiday.
We.
Siku ya harusi.
Isiwe siku ya kufanya kazi.
Usiwe na kazi.
Msifanye kazi. Kwa sababu vyombo vyote vitaonyesha.
Ah, vyombo vyote vitaonyesha.
Vyombo vyote vitaonyesha. Iwe siku ambayo hamfanyi kazi. TV tutaajiri mtu mmoja tu hapa anaonyesha tu TV nani ya taifa. Kwa hiyo tutaomba mamlaka.
Wote tu huko.
Nadhani mnaelewa maana mamlaka.
Mamlaka yenu yenyewe.
Iwe holiday Tanzania nzima. Mimi nataka niondoke kwa kuambia BBC, CNN, nimepigiwa na mkurugenzi wa TV ya Kiarabu Al Jazeera.
We, Al Jazeera.
Ndio. Al Janab host.
Arajabu Husni.
Ananiambia Steve, nikamwambia ya, akamwambia hala hafil kulli hadhim ya kulli ana nanda bil nas shakla hadhil habib. Nikamwambia ya Allah. Ya Allah.
Mabkhut, mabkhut, mabkhut.
Mabhut, mabhut, mabhut.
Maana chukua, chukua.
Yanchukua, wanasema wanataka kuionyesha live wedding.
Live.
Al Jazeera.
Nikamwambia mabhut, ya Allah, Al Jazeera. Siku hiyo hamna vita, hamna nini.
Kaambia, ukaambia mabkhut, mabkhut.
Sasa mimi nitashindana na Mwijaku. Nikubali ndugu yangu.
Nimekuelewa.
Nikubali.
Na una press leo kesho?
Mpaka upande wa bibi harusi.
Kesho nitakuwa na press moja nzito ya masaa mawili.
Okay.
Nitakuwa na press ya masaa mawili,
Mawili.
Mawili kwa ajili ya hii harusi.
niliwaahidi vitu vyote including Waingereza wanaita.
Na kwa ajili ya hii.
Vyote.
Anaungurumisha mambo yote yanayoendana ya nchi.
Naungurumisha mambo yote ya kitaifa.
Kuhusiana na hii yenyewe.
Tunamaliza na harusi.
Kesho Serena patawaka moto.